Niko na mama hapa. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa Pasaka.
Asante.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru, asante.
Mama, watu wanatazama clip hii ya Singida Gospel, kuna vitu wanataka wafahamu kuhusiana na ibada hii ya Pasaka, kujua ipi ni misingi ambayo imewekwa katika Pasaka hii.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu hii ya Pasaka. Tumekuwa na mafundisho mazuri. Tulianza semina yetu tangia siku ya Jumatano. Tulikuwa tuna wageni wazuri ambaye ni baba yetu Askofu Paulo Samueli, lakini pia na mwinjilisti. Kwa kweli tumefundishwa neno la Mungu la msingi sana. Ametufundisha kwamba Yesu ni kila kitu katika maisha yetu, lakini pia tumefundishwa kwamba tuachane na dhambi. Dhambi ni mbaya sana, dhambi inaathiri, lakini dhambi mbaya sana ambaye sasa hivi imeshikilia niseme kama ni ulimwengu ni dhambi ya zinaa. Zinaa ni mbaya sana. Tumeaswa na neno la Mungu kwamba dhambi ya zinaa ni mbaya sana. Hivyo katika Pasaka hii Mungu ametusaidia, Yesu amefufuka, afufuke kwa upya ndani ya mioyo yetu, atusaidie ili tuweze kuishinda dhambi.
Asante sana mama. Kwa huyu mama anayekuangalia hapa na pamoja na huyu binti anayekutazama hapa, kwa kupitia mafundisho haya ambayo mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Samson ameyahubiri siku ya leo, kuna jambo gani unataka umwambie?
Nataka nimwambie mama huyu ya kwamba hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya zinaa. Kwanza inakuharibia moyo. Kwa mfano kama hivi mwinjilisti alivyotufundisha, unakuta ndani ya familia wewe mama una watoto watano, lakini watoto watatu wa baba mwingine, watoto wawili wa baba mwingine, lakini wote mnakaa nao hapo hapo na unasema baba yao ni huyo. Hiyo ni dhambi mbaya ambayo inaendelea kutafuna hadi familia. Amani ya familia inakuwa sio nzuri. Unapigiwa simu na baba huyu chukua matumizi, na baba huyu chukua matumizi, lakini unajua kabisa hawa watoto sio wa baba huyu. Hicho kitu ni kibaya sana. Ninawaasa wa mama wenzangu, hebu tuachane na kitu na habari ya michepuko, sio nzuri sana, inaathiri familia. Hata wewe binti ukitaka kuolewa, kama unataka kuolewa, kuwa tu na mtu mmoja ambaye mnakuwa naye kwenye mahusiano, ili uweze kuwa na amani, ili uweze kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Basi wakati mwingine.
Sana. Amina.
Asante sana. Umemsikiliza mama alichokizungumza. Wewe binti, wewe mama, naona umeambiwa mambo mazito, mambo mazito. Kwa hiyo kilichobakia kwako wewe ni kuamua kuishi maisha matakatifu. Ni mimi Aidan Vivi, presenter wako wa Singida Gospel. Mungu wa mbinguni akubariki sana.